Anapokea Imamu al-Bukhari katika sahihi yake kutoka kwa Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ajwada an-nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mkarimu wa watu na alikuwa mkarimu zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo tunapozungumzia akhlaqi, aliyoko juu ya mimbari ya akhlaqi ni yeye Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, kama alivyotuambia Mola, wa innaka la ala khuluqin adhim. Na ikiwa katika akhlaqi kama hizi na tabia kama hizi njema, mojawapo ni tabia hii ya kutoa na ukarimu, basi bila shaka yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiye anayeongoza katika sifa kama hii. Wama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqan an zaini alwujud, kama walivyotuambia maulama, hakuna tabia yoyote nzuri kwa wanadamu isipokuwa imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo hakuna aliyekuwa karimu zaidi ya Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sifa ya ukarimu maana yake ni nini? Maulama wanatuambia ni i'ta'u ma yanbaghi liman yanbaghi, ni kupeana kinachostahiki ama kinachotakikana kwa yule anayestahiki. Na wengine wakatuambia ni kupeana bila ya kusubiri malipo. Hii ndio maana ya karam. Na hii ni sifa ambayo kwamba wamejipamba nayo watukufu. Tukirudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, utaona katika majina yake kuna Al-Karim, Al-Jawad, Al-Mu'ti. Katika majina ya Mola Subhanahu wa Ta'ala lipo hili Karim, mwenye kutoa, mwenye kupeana, azza wa jalla. Lakini ukirudi vile vile katika Al-Qur'an Al-Karim utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayuha al-insan ma gharraka birabbikal al-karim Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukirudi katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ibn Abi Shayba katika musannaf yake kutoka kwa Sayyiduna Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha jawadun yuhibbul jud, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkarimu na anapenda ukarimu. Kwa hivyo hii ni sifa katika sifa za Mola Subhanahu wa Ta'ala, na anapenda kuiona kwa waja wake Subhanahu wa Ta'ala. Ama tukija kwa mitumi ama malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kiraman katibin ya'lamuna ma taf'aluna, kawaita ni kiram. Lakini vile vile ukija kwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anawasifu kwa sifa kama hiyo. Sayyiduna Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim, alipojiliwa na wale wageni, fajaa biajlin hanin, akaandalia karamu Sayyidina Ibrahim, na alikuwa akijulikana kama baba wa ukarimu, na alikuwa hapendi kula peke yake, anatafuta mtu akatoa chakula ili ale pamoja na yeye. Ama ukija huko kwa Sayyidina Musa, walaqad fatanna qauma fir'auna wajaahum rasulun karim, walaqad fatanna qablahum qauma fir'auna wajaahum rasulun karim. Akasifiwa Sayyidina Musa kama ni rasul ambaye kama ni karim. Ama ukija kwa Sayyidina Yusuf alayhi salam, katika sahihi ya Imam al-Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuita al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim. Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim, wote wanne hao kutoka Sayyidina Yusuf mpaka babu yake wa pili, akawaita wote ni makarimu. Kwa hivyo hii ilikuwa ni sifa pia katika sifa za anbiya.